Naam, hii ni Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni majira ya saa 6 saa za Afrika ya Kati, 7 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga, the one and only town DJP. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo itakufanya kuwa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Naam, sasa ndugu zangu, mambo ya Kaziba, Kaziba kule hali ilikuwa sio nzuri. Ya hali ilikuwa sio nzuri, hali ilikuwa kubwa, ilikuwa tata, lakini nimepata baadhi ya jumbe watu wanadanganywa kwamba oh, Kaziba kumeingia M23 tokea ile jana, wamekamata Kaziba Centre, lakini niko na mtu ambaye yuko Kaziba na niliweza kupata taarifa hii asubuhi, na akaniambia jinsi mambo iko kule. Kwa hiyo wala msiogope, utakwenda kuyazungumzia hayo. Na pia swala la Minembwe, Minembwe kule kumefanyika operation safisha. Operation safisha safisha hii ambayo imeweza kupelekea magaidi wengi kuweza kupoteza maisha na silaha zote ambazo zililetwa na ndege kutoka Rwanda nazo pia zikaweza kuteketezwa na wana wazalendo pamoja na FARDC. Taarifa za wanawake wa Rwanda jinsi wako wanalia waume zao kwamba tokea waume zao waweze kuondoka, lakini hawajawahi kuwaona. Na pia wazalendo ambao wako Kivu ya Kaskazini wameweza kuhapa watamaliza Bwana Kabido. Sasa hizi ndo ambazo tutakwenda kuzungumzia, ila kabla hatujaenda huko nataka nionyeshe hii picture hapa. Hao ni polisi wa Rwanda. Angalia sasa hao polisi hao wanawake, hii polisi ya Rwanda na polisi ya M23 Goma. Unaona hapo kuna tofauti? Angalia, eske unaona hapo kuna tofauti? Hapo tofauti hamna. Yaani ni wale wale RDF wenye wako wanachukuliwa kutoka ndani ya polisi ndio wanaletwa kuja kuingizwa mu FRD, mu nani, mu vile ya Goma na Bukavu. Unaona? Kisha weye uko nasema seme bayomba banakia balibere, baliberateur. Tuliingia maerere sana bakongole. Tulikuwa distrait sana. Hata kama uko na probleme na bibi yako munyumba. Sawa? Ile haitakupa audace ya wewe kwenda kumletea mwanamke mwingine nje ukiwa umlete mle mnyumba. Hapana. Jere probleme yako wewe na watoto. Ule mwenye utaleta nje ule atakuja juu ya intérêt zake privé. Atakuja kuharibia ndoa. Jere matatizo yako wewe na bibi yako mule mnyumba, me hapana kwenda kumletea mwanamke nje. Kama utenda nje wewe toka ndani uende nje kule. Me hapana kumletea ndani gisi sisi tumefanya. Tuko na matatizo yetu, sio mu Mkongo, sio kwa sio ba politiciens, tunatoka tunaenda kujiralie na ba nje. Kisha tunabaleta ndani. Unajua na anga vitamshinda hivi. Ba bisima vitawashinda hivi. Bakabila bashadari ba Aubin Minaku, ba PPRD hivi vitawashinda. Unaona? Vitawashinda hivi. Niko na ndugu yangu ambaye yuko Goma. Ametumia ujumbe mrefu sana, anawalaumu sana Yakutumba, anawalaumu akina Gido, anawalaumu wazalendo kwa nini wanashindwa kupigana kwenda kuingia Bukavu, waingie Goma na niweze kugomboa. Ndugu yangu, tutaongea majira ya saa 9. Ya ujumbe wako tutauzungumza saa 9, nikwambie kwa nini wazalendo hawaingii Bukavu, kwa nini hawaingii Goma. Sababu ziko wapi? Ushaelewa? Lakini kwa habari ambazo ziko Goma, biko na recruter watu juu baingie kazi kumeri, kuma DG, DG, DGM kunini, ni ba Rwanda ndio wenye biko na kuya banaingia makamio, baenda fanyishwa formation ya gisi ya kufanya kazi. Unaona? Donc hivi vyote viko pale. Kwa Hiyo wala msijali ndugu zangu, msijali, tutayazungumza hayo yote kwa pamoja. Hii microphone, hii mixer inaanza hii, lakini tutabadilisha. Tayari watu wamekwisha kuanza kurepond. So tunashukuru sana kwa wote ambao mko mnaendelea kuwa pamoja na B1 TV. B1 TV members ambao wameweza kujiunga kwa upande wa members, naona kama wameongezeka. Members wanazidi kuongezeka. Na tunashukuru sana. Tutakuja kuelaborate list ya members wote ambao unajiunga na B1 TV, members wa first quality, quality A, ambako wapo na watakuwa wana uwezo wa kuwa wanachangia B1 TV kwa kila mwisho wa mwezi dola 15, pamoja na members quality, members class B watakuwa wanachangia dola 10 kila mwisho wa mwezi juu ya kuweza ya kufera avance B1 TV. Tunashukuru sana kwa wote ambao waliweza kujitokeza kwamba watatusaidia kwa ajili ya kununua mixer pamoja na laptop. Big up sana kwa Dieudonné Butoto, big up sana kwa Biondo, big up sana kwa Asani Ramadhan, Kiza Salum, na wengine wote, antuka ni jambo la kufurahisha sana. Zile ahadi ambazo tunazisubiria tuweze kuzipata, tufanye hivyo. Nafikiri bado mngele mnasikia ka sound bado kana cheza cheza, ya ni kwamba bado hatujabadilisha kwa sababu bado mikwanja haijaingia mkononi. Kitu kingine pia tunashukuru sana kuona kwamba B1 TV kwa nguvu zenu kwa pamoja tuko tunasonga mbele na mambo yako yanaenda yanajitengeneza yenyewe, na operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na operation hii tutaianza, tutailaunch hivi karibuni. Tutaanzia na ile nusu ambayo tuko nayo tayari, tunaanzia pale kwa ajili ya kuweza kuprogress. Kama bado haujajiunga na sisi, unaweza kutumia namba ambazo unaziona hapo, na hivyo tutaweza kuungana wote kwa pamoja. So karibu sana Bwana Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ankis Kandeze yuko UK, Da Feza yuko UK, Biondo Kilamba Mawe yuko Cedar Rapids Iowa USA, Dala Tesha yuko USA, mzee wa State ya Maine yuko USA, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajabu Afrika Kusini, Jacques Bahati yuko Columbia Missouri USA, Dieudonné Buto maarufu kama Mishaki yuko USA, big up sana bro. Kiza Salum yuko USA, Mashaka Ayamba yuko Akron hiyo USA, Emmanuel Mang'ombe, Elisha kutoka Nairobi, Kenya. Ndugu zangu karibuni sana na B1 TV iko hapa kwa ajili yenu. Naam, tuanze na taarifa hizi kutoka huko KAZIBA. KAZIBA kulikuwa kuna mapigano sana. Yeah. Mapigano ambayo yalikuwa yanafanyika KAZIBA yalipelekea kuleta sura mpya, na ndo sehemu ambako kulikuwa kuko funguo. KAZIBA pale kuko funguo kwamba hawa magaidi waingie KAZIBA, wapite KAZIBA, basi watapandisha milima na wanakuja kuangukia mpleni ya Ruzizi nyuma ya wazalendo ambao wanaweka kambi maeneo ya Katogota pamoja na sehemu zingine. Ile ilikuwa ni fungulo ambayo kama ni kufuli ambayo kama wangeweza kuifungua basi kazi ingekuwa ni bure ya wazalendo kuweka kambi maeneo ya Katogota na sehemu mbalimbali za pleni ya Ruzizi, huku wakiwasubiria magaidi wa M23 waje. Sasa kitendo hiki ni strategies ambazo kwa njia moja naweza kusema kwamba ziko na faida na kwa njia nyingine pia hazina faida, kwa sababu zinazubaisha na zinapumbaza watu, wanashindwa kujua nini ojista ambacho kiko kinaendelea na nini kifanyike ili kuweza kuweka hizi mambo sawa. Sasa vyanzo vingi vinasema kwamba majeshi ya FARDC wamefanikiwa kuweza kuwazuia magaidi wa RDF na M23 pamoja na muungano wao wa Alliance Fleuve Congo. Mtu ambaye tumeongea naye hii asubuhi hii ya leo ya tarehe 11 za mwezi wa huu wa 3 2025 kutoka Kaziba. Hebu kwanza tusikilize hii kisha tuje tuzungumzie mambo mengine.
William Wenjo unasema kweli. Juu risasi ya mwisho ililia na Caesar. Ile Caesar ndio sasa nilikuwa nalamkia purke ni fonse niangalie kanda pata njia niende Bukavu juu niko na mtu mwalilala kwangu angeenda Bukavu bibi ya daktari. Mie nikakubakaniambia bangana nafunga fro kusikia masasi ya Caesar nikarudia. Me musantre hamuna M23 hata hinyengelele himoya. Unasikia M23 haiko, iko njo mushenye bali bapuse mpa mushenye. Bebiko musantre ni Barundi na Bazalendo na mimi natamka wengine Bazalendo kutoka Lunje. Kisha mtuambie hai hakuna hata mtu mmoja wa M23. Tuache bongo wa ndugu. Tuache bongo. Mimi niko ongea ni Adolphe Heri. Hamuna hata kidogo hata. Ha?
Naam, hilo ndilo ambalo liko Kaziba. Kwa hiyo watu ambao wako wanazungumza habari zingine zingine za Kaziba, lakini habari ambazo sisi tunazo ndo hizo kutoka Kaziba. Sasa nikupatie mchezo jinsi ulivyokuwa. Nikupatie jinsi mchezo ulivyokuwa, kwamba mchezo ulikuwa uko hivi. Askari wa RDF ambao walikuja wakitokea maeneo ya Nyangezi, wale ambao waliacha Kamanyola wakajitoa Kamanyola, wakapanda Nyangezi. Hao jamaa wako wanakuwa na mbinu ambazo wako wanatengeneza, na hizi mbinu zao tuko tunazigundua. Wako wanafanya vipi? Wanasema kwamba wanajiondoa, wanatoka. Wakitoka wanaweka ambush. Sawa? Wanaweka ambush. Sasa zile ambush zao ambazo wako wanaziweka ziko zinafanya watu waanze kupaniki. Na watu wakianza kupaniki wanaanza ita wazalendo. Oh, wazalendo mkuye, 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 wanatoka. Hapana. Hawa jamaa wako na snipers. Unaelewa? Yeah, wako na snipers na kwa habari tu unaona njia ya Ngomo, kama unapanda njia ya Ngomo ukifika maeneo ya kwenda Mamomosho hivi, sasa unamaliza kwanza Ngomo, ile cross ya kwanza yenye unakuja pale uko fasi moja hivi pale juu kuko mlima moja hivi pale pale kuna snipers wale, pale kuna snipers wale. Oh, so tunajua nani mambo yote pale kuna snipers. Sasa wale pale wakati mko mnapanda Ngomo, waseme mnaingia Bukavu hivi, wako wanawaona jinsi mnakuja. Unaona? Kwa hiyo hawako wanaachia kwamba wanaachia njia oh pako wazi, hapana, wako wanaweka mitego. Sasa hii mitego yao ni ya kitoto, sisi tunaijua. Na kama tunaijua hatuwezi ingia mwa ile mitego. Ndio maana kwamba mko unaona wazalendo wako wanapanga mipango ingine, koma wataingia Bukavu, koma wataingia Goma. Haiko sema hivi hivi tu na ni parazari tu hivi tu au mkui na mwenda pale. Ndio pale kote Kamanyola kote pale. Huko sehemu tunajua kwamba hapa kuko sniper, hapa sniper, hapa sniper. Wako pale masnipers wao. Kwa hiyo ni jambo la kuwa na vuta subra. Ndio maana raia wengi wa Kongo wanahitajika kuvuta subra, kuwa watulivu. Vita haiombagi emotion. Vita inaombaga ni plan. Unena poteza komba, lakini hautapoteza vita. Unena shindwa komba, lakini hautashindwa vita. Unaona, kwa hiyo hayo yote ndio jinsi yanakuanga ya kuenenda hivi. Sasa mchezo ulikuwa uko hivi kwamba wakati magaidi wanakuja kwenda maeneo ya Kaziba, huku wazalendo wakijipanga sawasawa kwenye njia zao, maeneo yote za Burale, Bwahungu, asubuhi asubuhi wagaidi walionekana wako wanasogea sogea kutoka maeneo ambako walikuwa Nyangezi, Kamanyola na sehemu zingine, huku majeshi ya FARDC pamoja na wazalendo walipopata hizo taarifa ikabidi wazitawanye. Na intelligence ambayo iko ikabidi watu wajipange, hawa huku hawa huku hawa huku, au huku, jinsi watakavyoingia. Wajamaa wakaingia. Sawa? Wakati wanaingia katika ile mitego ya kwanza ambayo iliweza kuwakamata ulikuwa ni mtego wa Chibeke. Mtego wa Chibeke ukawa umenasa. Ukawanasa, wakakungutwa pale. Sawa? Wakakungutwa pale, wakakungutwa pale. Wengine ambao pia walikuwa wanakuja kusogea ili kuja kurenforce wenzao, wakakuta huko wa maeneo ya Maburiki. Eneo la Maburiki nako pia wakatengenezwa. Donc ilikuwa ni kama mbinu ambazo na sisi pia tuko tunazitumia sasa hivi zenye haziwezi kusemekana, lakini ndio jinsi walikuwa wako wanafanywa hivyo. Au wanasogea huku wanaingizwa sehemu wanafinywa pale, wengine wanakuja sehemu wanafinywa pale, wengine huku wanafinywa pale. Kwa hiyo baada ya hapo magaidi ambao walijaribu sasa kusema kwamba oh, huku mambo yanakuwa ilikuwa ni magumu, tuone jinsi ya kurudia nyuma ili twende tuungane na wenzetu maeneo ya Walikale ya Walungu. No, sababu kule Walungu kuna mambo makubwa ambayo yametokea Walungu. No, tutalizungumza pia ili majira ya saa 9. Walungu wameweza kuua watu, wamepiga masasi ovyo ovyo usiku wa kuamkia jana ile juzi usiku wa kuamkia jana ile wamepiga masasi, wameua watu, wameua nani kwenye hospitali, wameenda hospitali wameua watu, yani ni hovyo hovyo kabisa. Sasa baada ya wale ambao walikuwa wanajaribu kukimbilia maeneo ya Walungu wakajikuta kwamba mambo ni magumu, wako pembeni ya milima ya Ungwe. Sasa mlima Ungwe hakuna jinsi ya wao kuweza kuendelea. Kilichofuata ni kujitupa ndani ya maji, ndani ya mto. Unaona? Kipigo kilikuwa ni kizito sana. Ukiachana hapo pia ukichukua eneo la Muzinzi. Muzinzi nako pia vile vile waliweza kutengenezwa, wakatengenezwa, wakakungutwa jinsi inavyostahili. Na maeneo ya Kadaka pia kote kule idadi ya ambao waliweza kupoteza maisha na silaha ambazo waliweza kunyang'anywa zilikuwa ni nyingi. Kwa hiyo hali kama hii ndo hali ambayo ilijitokeza maeneo ya KAZIBA. Tunajua kwamba vita inabadilika. Vita inabadilika kila wakati. Wanaweza wakawa wanapigwa asubuhi, wanarudi sababu jamani wengi na wako wanakuja tu. Unaona? Ni wengi na wako wanazidi kuja. Sasa ujio wao kenye wako wanakuja kutafuta watakutana nacho. Lakini sisi ambacho tunafanya ni protection. We are protecting our families, we are protecting our people, we are protecting our country. And we don't care about everyone who is pretending to be our protector but is not protecting us. He is doing things for his own interest. But we as Wazalendo, we stand like this because we know what we are doing. That's it. So we don't give a damn shit. We are doing all this for our families. Na ndio maana kila mzalendo ambaye yuko strong, a very mzalendo must fight for his country. And everyone ambaye yuko Congolese, wherever ambako iko, make sure that you do something for your country. You are Muzalendo also. Even you are living in Australia, you are living in the state of America, you are living in Canada, you are living in South Africa, let me say abroad and out of Congo, you guys also are Wazalendo. So we have to concentrate together to make sure kwamba hawa watu tuna encourage na tuweze kufanya hivyo. So KAZIBA ndio jinsi hali ilivyokuwa huko maeneo ya KAZIBA. So let us skip KAZIBA, twende upande mwingine. Tukichukulia maeneo ya Kivu ya Kaskazini ambako wazalendo wa ukweli, the real wazalendo, wamesema kwamba betrayer Kabido lazima aweze kukungutwa, lazima ashughulikiwe. This is real. Unaona, the thing iko naenda inaonekana. Nilikuwa nasema guys, kila siku obvious najua roho za watu kaza wa kaza. Mungu alituumba tofauti. Unaona? Mungu alituumba tofauti na kila mtu alimuumba na namna yake ya kufikiria na namna yake ya kuamua jinsi ataishi.
So sisi ambao tumeamua kupambana kuwa wazalendo wa nchi, kupigania taifa, we are doing this for our family. Always nasemanga hivi, just for our family, for our country, for everything that we have. Unaona? Hata tunafanya juu ya Tshisekedi. Sasa Kabido yeye anatoka mwazalendo, anasema kwamba Tshisekedi anabaachilia, Tshisekedi ana abaoni clair, Tshisekedi, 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 Tshisekedi. Anasahau kwamba kwenye anaenda kukimbilia kule ni mtu mwenye alikuja na movement yake. Attention, mtu mwenye ashaanzisha kampuni yake, ishasimama, ishasogea, inaanza pata connection, kisha wewe unasema wewe mie kampuni yangu naivunja nije nijiunge na wewe. Do you think kwamba mtakuwa mtashare sawa sawa ama utapewa mipango sawa sawa? Sababu haujui ideolojia ya ule mtu ikwae. Kabido na ujinga wake anatoka, mtu mwenye alikuwa iko na poa mwazalendo, alikuwa iko reconnu, alikuwa iko na soutien ya population, sawa? Anatoka anaenda kimbilia mu AFC, wakati AFC kule iko na mipango yake yenye iko nayo dès le début, iko dirigé na Joseph Kabila, Paul Kagame. Unaona? Sasa yeye ataenda kuleta kitu gani kipya zaidi tu ya kubautiliser watu yake waingie ku front wapigane na wakongole wenzake. Kwanza niko najiuliza ata faire face ya AS iko napigana na bazalendo wengine ama sasa iko napigana na FARDC, atajisikia yeye? Eske damu itasimama kabisa aweze kupigana? I hope kwamba hata ile our ancestors hawata muassist. Yeah. Na ile yenye iko nayo pia kutoka kwa mababu haitafanya kazi. Kwa sababu mtu yote ambaye yuko na saliti ni lazima aweze kuona cha moto. So wazalendo wengine ambao wao walibaki kwa upande wa serikali wamesema kwamba huu jamaa wakati ukifika lazima atashughulikiwa. Lazima atashughulikiwa. Ndio maana ndugu zangu, tulizeni pressure kama ninavyowaambia mara kwa mara, atashughulikiwa na kila kitu kitaenda sawa. So Kabido ndio hivyo tena hatunaye. Na katika hili swala la usaliti wa watu kusalitiana, alijaanza Kongo, alijaanza Afrika, lipo sawa. Na watu wanaposaliti ndio ile kwenda napunguza ile charge. Unaona kisi tuko tunaongea mara mingi infiltration, infiltration, tuko infiltré mu armée, mu politique, mu wazalendo, ile walikuwa wako wanajificha wengi. Sasa pour le moment wako wanaenda wanajidévoiler, wanaenda wanajiondoa umoja baada mwingine. Kama tulikuwa tuko na ile 80% ya wasaliti Mkongo, angalau leo kushatoka 40% ya wasaliti, tunabakia na ingine 40. Ndio maana kwanza ifo tuendelee kubakia hivi hivi mpaka tupate ingine 30 ya wasaliti. Ile disi yenye itabakia itakuwa maîtrisée. Unaona? Hivyo ndo jinsi hali itavyokuwa. Hii mixer bwana, hii mixer. Mnasikia siku napiga piga. Na hapa hivi microphone nini headphones. Hizi casque ziko masikio. Sasa napiga ile kama hivi. Iko inapiga unasikia mpaka masikio sasa tempani atapasuka. Lakini tutafanya ngoja tuendeleze tu. Tuendeleze harakati. Unaona, kwa hiyo ndio hivyo. Wakati wasaliti wote watatoka, hata asilimia kubwa wasaliti ikishatoka, angalau tunaweza kujua wapi pa kuanzia na nchi kisi itakavyoendelea. Tukiachana na hilo hapa tugusie hili swala la waandishi wa habari ambao wanasemekana kuwa upande wa M23. Haya, mimi mara mingi nawaambiaga juu ya hivi. Mwandishi wa habari gisi wanabadanganyaka. Oh, media ifo kuwa partiale, sijui kuwa au milieu, kuwa uko na una usiegemee upande, usifanye nini. Mon cher, au kwake journaliste mwenye ana parti pris.
Akukwagi journaliste mwenye hana sehemu yake ya kuegemea. Mimi nimeamua kwamba nitegemee upande wa nini, wa nchi yangu. Piero yeye aliamua ategemea upande wa nini, wa M23. Ushaelewa? Na kitu kingine, kama unaonaga baadhi ya waandishi hawako wanaenda huku wala huku, ni ba hypocrite. Hawajielewi jue nini. Anajua kwamba nikienda ingambo huku sasa ingambo ikishindwa nitakuwa mgeni wa nani? Unaona? Nitakuwa mgeni wa nani? Kwa hiyo bora kazi yake katikati. Oh, fulani alisema hivi, tukaenda kwa fulani alisema hivi. No, no. Na kama journaliste akwagi na parti pris, wewe uliona wapi? Est-ce que ça ya ma élection journaliste abavotaki? Si unaenda chagua. Sasa utaenda chagua na una parti pris. Utachagua na una mwenye utachagua. Kwa hiyo ukienda kuchagua kwamba ulimpenda ule fulani, ina maana wewe journaliste kama utakuwa na parti pris. Donc na si ba journaliste basi badanganye. Si ba journaliste tuko na maparti zetu pris. Kila journaliste iko na politicien wake mwenye anapendaka. Mwenye anapenda diriger nchi. Kila journaliste iko na wenyewe anapendaka na wenyewe anapendaka vile vile. Elewa. Piero ni mwandishi wa habari kutoka Kinshasa na hivi alikimbilia Belgique. Iko na soutenir M23. Achana na Piero, ni ba mingi. Ba mingi biko na soutenir M23. Na hata Uvira pale kwa wenye biko na soutenir M23. Biko hapa Uvira. Biko. Lakini wanajificha. Ngoja sasa M23 tutawaona hapa ndio utaona watu wanajitokeza. Me ile haitakuwa sans effet. Unaona? Kwa hiyo Piero naye pia aliweza kutolewa milioni 4 ya dola kwamba atamkamata huyu bwana huyu. Batu ya Belgique ambao mko kule mumkamate huyu jamaa, na huyu jamaa iko ana intoxicate ba jeune wengine kuwaingiza kuwaita bakuye batumike na M23. Kwa hiyo huyu sio mkongomani tena. Huyu ni adui, ni msaliti. Huyu naye anastahili kuweza kupewa kile ambacho anastahili na sheria. Ni lazima, sio mtu wa kuachia hivi hivi. So kwa hiyo ndugu zangu, nyinyi ambao kuna baadhi wanakuwa wananitupia lawama, oh weye uko unaegemea upande wa serikali, mwandishi gani wa habari, urudie tena kwa masomo, oh hivi na hivi. Mimi nakwambia ndugu yangu, wewe ulisoma sana, wewe ulisoma. Okay, kama ulisoma bakia na masomo yako. Na mimi kama nilisoma niache na masomo yako. Najua nini ambacho niko nafanya. Kabla ya kuwa mwandishi wa habari mimi ni Mkongomani. Unaelewa? Ndio nasemaga mara mingi, before to be a journalist I'm a Congolese and I remain that way. Sawa? I cannot be a journalist if I am not Congolese. Hey, do you understand guys? Say, that's it man. We hata mamedia za Occidentaux za maneno wangisi za kwanza zinapigia debe manchi zao. Sasa huko unakalia domo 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 domo. Mwache habari. Kwa hiyo huyu jamaa naye pia yuko anatafutwa na ameweza kuintoxikia bajene mingi juu aweze kujiunga na M23, lakini yote iko inaangukia mwamba kwa sababu vijana wamevunduka na hawapendi tena mzaa ambao wako wanafanya. Kutokana na mazingira ambayo taarifa zetu zimekuja na watu wameweza kuzipokea kwa namna mbalimbali sana, kitendo cha bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kuamua kwamba kuitwa na serikali ya Marekani ili aweze kwenda Marekani wa discuss. Pointi ni nne tu. Hizi ndo ambazo niko nawaambia. Sawa, soma hata kwenye manani za Reuters, soma AFP, soma Washington Post, soma wapi, unaambiwa kwamba access ya maminerai clé ifo makampuni za Amerika zikuwe na access kwa ile kitu. Inabidi serikali ibareconnaître Banyamulenge kama Bakongole. Base militaire kuingia DRC. Unaona? Na nini nyingine? Na kutakuwa changement ya constitution. Na nini nyingine? Nafikiri hivyo. So serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, raia wana react. Raia baadhi wanasema kwamba ni vyema kama serikali itaenda juu ya security ni sawa. Na Etats-Unis inasema kwamba itarasire security ya Kongo miaka na miaka. Sie tukubali tu kwamba ewane mukuye Kwa hiyo president akienda mwezi wa 4 akienda Washington, anaenda angalia ule mkataba kama atauitika, anausaini na direct unaona makomoge za US Navy Seals, nani Air Force One, vitu gani vinashuka DRC, na ndo itakuwa mwisho kabisa wa vita Kongo. Tutakaa miaka hatutasikia risasi. Sasa gestion ya nchi je, itakuwa 100% mu mikono ya Bakongole ama itakuwa vipi? Hii katiba tuko nayo hivi itabakia hivi hivi, haitakuwa change? Je, tutaendelea hivi? Raia wengi wanakubali kwamba ndio Marekani ije isupport, na wengine pia wengi wanasema hapana, Marekani ni wanyonyaji, ni wahuni, ndio hao hao ambao walikuwa wana support M23, bora Warusi. Sasa serikali yetu yenyewe inasemaje? Na je, wengine wanasema pia ni vema kama tutaenda, lakini swala la kuwakubali Wanyamurenge kwamba ni Wakongole hilo hapana. Waingie maminerais sawa, wachimbe minerais, mais tupate sécurité, tupate développement, mabarabara, manini na nini na nini. Lakini swali la kuwakubali hao jamaa hapana. Kama wataishi sawa, wanaweza ishi juu, hawataenda Rwanda, wataishi Mkongo, lakini ifo waje watambulike kama wakimbizi, waishi kwa vibali kama wakimbizi, jinsi sisi Marekani tunaishi kule kama wakimbizi. Mtu mwingine ambaye nimeongea naye pia yuko Marekani anasema kwamba Felix ameweza kusaidia nchi kwa asilimia kubwa, ametoa nchi sehemu na kuileta sehemu, na kitendo cha Marekani kusema kwamba iingie katika hii biashara na Kongo, tukubali sorry, kwamba tukubaliane na yeye juu ya security, na ile pia itarahisisha watu kuweza kupata opportunities za kwenda USA. Yeah, I wanna go in the United States of America. I want to be there. So what am I supposed to do? We have to collaborate with America. So ile visa zitakuwa ziko rahisi kwenda US, ama tunafanyaje? Oh, kila mtu anajiuliza hivyo, na siwazi kama kuko Kongole mwenye ana ndoto za kwenda USA. Siwazi, lakini mimi tu ndo sina ndoto za kwenda United States, hata kwenda France wapi, I don't have that dream. Na prefer kuishi DRC so this is my country, this is my homeland. Yeah, I'm a Congolese. So muzalendo cannot go nje ya nchi yake. No, no, no. Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Ndugu yetu huyu hapa amegusia hili. Yeah, tusikize.
Tunashukuru Papa Rajabu kwa hii info ya 18h njo tungali yako mpaka saa kama na hii. Samahani sana, ni mie Baguma Jacques. Nimefuata huyu baba ambaye amemalizia maneno, nimemfuata kwa kweli, ni mwanaume na Mungu wa mbinguni amubariki tena. Hiyo njo mawazo rais wetu akamate vrema. Tunagusii sana, jaribu hata ugeuza lugha ya mwenzetu mukifrance na mulingala. Sijue kama bakinwa banasikiaka lugha ya Kiswahili wakati tunavyovisema ku radio, tunavyosukuma maujumbe kuma radio, sijue kama banavisikiaka. Juu mimi ko nafuata na bajournaliste ya Kinshasa ni baaventurier mutupu tu, unasikiaka vyenyi bako banasema haviambatane na vyenyi biko tuko tunakutanana navyo huku kueste. Njo maana ukuwa tusaidia kabisa, unavipitisha pia mukifransa na mukiingereza, yawezekana rais anaweza kuwa iko anavifuata. Tusaidie sana kabisa. Mtumishi wa Mungu, usichoke, tutakuchokesha tu, sababu ndiyo kazi umechagua kuifuatilia. Tuna haja ufikishe hii habari ya kwamba kwa kweli sisi kama vile raia hatuunge jambo ya Trump mkono ya kusema kwamba lazima hawa wandugu wapewe uraia Mkongo, kutulazimisha uraia kum etranger mgeni mwenye kwa naua wakongomani usiku na mchana, Hajapumzika aseme tumpatie uraia. En tout cas, s'il vous plaît, ile maneno hatuitaki, hatuitaki. Yebisa mokonzi ya mboka toboyi makambo wana Trump azoyebisa ye, toboyi, toboyi, toboyi. Étranger azala Congolais, abumi bato ebele azala Congolais, toboyi makambo ya ndenge wana, toboyi kabisa, tunakatala luzima luzima juu huyu baba ebwana pale inatuonyesha kama ile kumwempoze kama lazima aitike Banyarwanda bapewe uraia Mkongo, na tunauawa usiku na mchana. Mie jina lugha ya Kinyarwanda Mkongo hakuna cha Mtusi, hakuna cha Muhutu, wote ni bamoya. Ule General Kabido mwenye anaenda kujiunga na M23, aliingizwaka na M23 muwazalendo kusudi akuwa na wabebea mahabari. Sasa leo anajitangaza kuwa ametoka, sababu alikuwa wabo tu. Papa, tusikuwe tunaficha vitu, alikuwa wabo tu. Sake alikuwa anapigana nabo, eh? Masisi yote alikuwa kule na kila kona alikuwa anapitia, njo kwenye walikuwa wanapita. Ni kwa sababu si Wakongomani, hii hali ya fanatisme, hii hali ya ushabiki, kupenda kuonyesha vitu vibaya kuwa vizuri, njo kenye kiko kinatugusa hako. Sasa antuka s'il vous plaît, mwambie rais wetu tunampenda, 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 lakini kenye kinaweza kumuvalisha banamupakala mavi kama atakubali hii habari ya kusema kwamba wapatie wale watu uraia Mkongo. Antuka inavuta na vile vingine vyote valimwambia aseme watamchungia nchi, bongo mtupu. Ile ma 70% zenye atapatia abusazipatie barisi. Juu ya nini hawezi zipatia arisi? Juu ya nini hawezi zipatia basi Afrique du Sud pamoja na Burkina Faso bamsaidie kwa hii vita? Mpaka tu muinchi za wazungu njo kwenye tunapashwa kupata msaada. Mbona Traore abaya mufanya kitu salisha bakupe sinaya bakupe, yeye iko anaogopa kufa. Kifo kinakuwaka kila wakati. Kama Mungu alisemaka atatawalaka na anazeekea kukiti, haiko vale njo batamuua akikatala, habawezi mufanya kitu, habawezi mufanya kitu. Lakini asiende kuuzisha pei yetu. Na watu ya UDPS mubambie batulie. Kama mtu iko kupouvoir hakwake na maneno ya mingi mingi, juu nabo banakuwaka yuluyulu sana. Unasikia kama maenfo zabo Kinshasa ni vitu vya yuluyulu, maana yake habako poze, banaonaka sawa basi, hakuna wengine bao banajifanya kuwa wa Mungu sababu banako kuta msimamizi wao njo iko kutawala. Haiko njo kusema kama muvyama vingine hakuna mtawala, kuko na kuko mwenye haiko mchama, lakini anaweza tawala. Kwa nini hawawezi kuwa poze? Mwambie watu ya UDPS nao bajikomporte mzuri, basiharibishe mazingira ya chama. Ile ndio nilikuwa nayo, nilipenda kusema ufuatilie kabisa hii maneno ili kwamba uyafikishe kwao. Asante, Mungu akusaidie na ulale na amani.
Kwa taarifa zingine ambazo tuko nazo ni za kutoka Minembwe ambako Sukhoi imeweza kufanya kazi. Sasa hii Sukhoi yetu nayo hii jamani. Ndio maana watu wako nasema sema tu. Sukhoi kuna ndapiga Minembwe, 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 okay sawa.
Hapa Nyangezi wakusema kwamba kuko watu biko pale Nyangezi. Gisi wanaenda KAZIBA, eske mkuwaona? Kwa nini msiende mpige tu krrrr na mmalize? Mko mnaongea nini? Lakini naelewa situation tuko nayo, naelewa mambo gisi iko. So raia yenye haielewi ndio iko na paniki sana. Lakini kwa kasibe tunaelewa, tunaona ke twende molo molo. Twende molo molo. So Minembwe kuko kunazidi kuendelea mapambano kati ya Twirwaneho Red Tabara dhidi ya wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hiyo tarehe 10 anatoka kulifanyika kitu kimoja ambacho ni cha kusafisha. Magaidi walisafishwa na ndege mpaka hatari. Mpaka wakati mwingine mtu unaona huruma, unasema hivi hao watu wako wanafia nini? Hao watu wako wanafia nini? Watu zaidi ya 30 ndio ambao walipoteza maisha. Hapa nazungumzia magaidi wa Twirwaneho na Red Tabara, huku wengine 50 na zaidi wakikamatwa mateka. Silaha ambazo zililetwa kutoka Rwanda pia zikiangukia mikono ya wazalendo na zingine pia zikaweza kuchomwa moto. Kuna ndege ilikuja kutoka Rwanda ilikuwa na mabunduki na masasi na machakula kuletea Twirwaneho na Red Tabara. Ushaelewa? Ziliingia murada za serikali na za wazalendo. Kwa hiyo ikabidi kuivizia. Kwa nini ile ndege ya kuiangusha wakati Kongo ishafunga mipaka yake ya anga? Inasema ndege yote yenye itapita kutoka nje itakuwa bombardée. Mais bon, chose drôle, tuliona koma hii avion iliingia kule. No, kwa hiyo walichokipata ni stahiki yao, wanastahili kile ambacho walikipata. Sababu tokea wako unaambiwa juu ya kudeposer maarmes, waache kupigana. Sawa, waache kupigana, inabidi wafuate protocols, wafuate kanuni na taratibu, lakini still bado mambo hayatulii. Unaona, kwa hiyo hayo ndio ambayo yameweza kutokea huko maeneo ya Minembwe. Magaidi walikungutwa vibaya sana mpaka wanaanza kulia, na kitendo hicho pia kimewahuzunisha wengi. Kwa nini watu wanaendelea kufa badala ya kuweka silaha chini ili tuweze kuona namna gani amani ya kudumu itatafutwa. So ndo habari ya Minembwe hiyo ambayo inaendelea huko maeneo ya tarafani Fizi. Kama walifanya hivyo ni kwa sababu ya kuweza kubloke ile ID yenye biko nayo ba M23 kutoka huku Kamanyola, kutoka Nyangezi, Bukavu, ambao wanataka wapite ya milima milima waende waungane na wenzao kule. Sasa wale kule wanavunjwa nguvu, kwa hiyo hawa watakosa namna ya kupenya ili waweze kupita kule. So mambo itakuwa iko complicated sana sana sana. So hii vita iko inaenda kuwa kubwa, na wakichezea chezea basi mambo yatabadilika zaidi na zaidi. So hii ni Baraka1 TV. Tunashukuru sana kwa wote ambao mko pamoja na sisi. Big up sana kwa wote, kwa members wote ambao wamekuwa kujiunga. Tayari kuna watu wamekwisha kujiunga kwenye members wa Plat A na Plat 2. So karibuni sana ndugu zangu. Nikwambie tumepata tayari members ambaye amechangia tayari kwa miezi mitatu. Miezi mitatu. Big up sana bro. Asante sana bwana. Umekuwa ni mtu muhimu sana kwa Baraka1 TV. Na nyinyi wote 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 ndugu zangu wote, wote ambao mko USA, nyinyi wote ambao mko Australia, nyinyi wote ambao mko Canada, wote ambao mko South Africa, wote ambao mko Congo na East Africa nzima, we really love you and we appreciate you. So Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na pia nini kingine, tembelea Baraka1 TV Channel 2, nako pia kuna mambo mengi ambayo tunaenda kuyapata, yatakusaidia pia kuweza kuprogress mambo, kutia mambo mengine yaweze kusonga mbele. So tunashukuru sana, tukutane majira ya saa 9, saa 9. Kama unavyosikia watu wanalalamikia wazalendo, watu wanalalamikia Fatshi Beto. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, lakini wazalendo wana sababu zao za wao kutokuangaje vita hivi hivi. Vita haiombi maemotion. Kwa hiyo watu ya Goma mtulie. Mtulie kwanza pale, mtulie, tuko tunakuya. Unaona? Mtulie. Nisikie tulisha tena vidonda. Sasa nyinyi mlikuwa mko mnawapokea, mlikuwa mnapiga makofi. Sasa hivi mnaanza kuona, mnaanza kulia, oh tukue tukue, okay Mungu wetu tutakuya.
Bo, sisemi kwa ubaya na nawakumbusha tu. Na ndio na nionyo pia kwa watoto wa Uvira, Fizi na sehemu zingine. Kalemi wapi? Unaona? Oh, Bayomba bakwiye, Bayomba bakwiye, mtalia. Na Bukavu hivyo hivyo. Kwa hiyo tuko tunakumbushana. Mimi sipendaki wananikusahau jambo. Jambo likitokea nalikumbushaga hata nimekusamehe. Lakini nakwambia unakumbuka siku fulani kisi ulinifanyaka hivi. Unaona? Tena naona dalili zako unataka uende kule kule. Lazima nikwambie. Mnajua kisi mliwapokeaga. Mkatoka mko mnawapigia makofi. Sasa leo mnazalia nini? Kaeni nao. Lakini nyinyi ni ndugu zetu na tuko tunakuja, ukombozi lazima ufanyike. Hao sio wakombozi. Au ni wahuni, au ni wabakaji, au ni wezi, au ni majangili, au ni majambazi. M23 ni magaidi, wahuni, wezi, majangili, wajambazi. Willy Ngoma ni muhuni, ni mwizi, ni jambazi. Corneille Nangaa ndio muhuni haswa, jambazi. Bertrand Bisimwa halala. Unaona, haka kafupi ka Bya Mungu ndio usiseme. Bya Mungu anachukua nyumba ya Denise Nyakeru, bibi ya Felix, ndo anaitia yake Bukavu. Ndo anaambia oh, bana ngapi kuna lala mu mahoteli za watu kwa bure bila kulipa. Kuanzia Goma mpaka Bukavu. Mnajitanua kweli kweli. Mungu we, biko naisha hivi. Biko nakamata le 8 mars banani Banyarwanda ndio biko wanacheza dance za Kinyarwanda. Ba Willy Mans. Sawa, tukutane majira ya saa ngapi? Tukutane majira ya saa 9.